Ndoa yako mara baada ya kufunga ndoa?
Natamani vingi vizuri.
Ehe, mfano Mungu anasikia hapa.
Natamani kuwa na familia nzuri, furaha na mume wangu, amani ya kutosha.
Leo tupo katika moja kati ya saluni tamu kabisa, saluni nzuri kabisa ambayo inarembesha kina dada, basi inaitwa Shine Salon. Hii ni kwa ajili ya kina dada, na humo ndani unaona kidogo mambo yanafanyika. Nipo na dada mmoja ambaye anafanya kidogo shughuli tamu kabisa na pevu kabisa. Dada, kwanza hongera kwa kazi.
Asante.
Kwa naye kutazama kule mbele hivi, mwambie shughuli koje koje kwa jumla hapa siku ya leo kinatazama.
Shughuli iko kama unavyoiona na ni nzuri, inapendeza. Na kama unavyoona warembo wetu hapa wamependeza, bibi harusi mtarajiwa anawaka kama hivyo. Yeah.
Saloni yako hasa ina kitu gani cha ziada ambacho saloni zingine hazina mpaka leo Malkia akaamua kuja kuhakikisha basi anatoka hapa akiwa ng'alingali?
Okay, saluni yangu hapa ina mambo mazuri kama mwenyewe unavyoona, bibi harusi mtarajiwa wetu amependeza, ina mambo mazuri. Saluni yetu ina watu wazuri, wachapakazi, wakarimu. Yeah.
Kama ulivyosikia basi, huyo ni Mary Meshaki akiwa anatuambia kila ambacho wanafanya katika saloni yao hapa. Lakini Mary, pengine kwa anayekutazama kule, tuambie mtu akifika hapa, hasa mwanadada ambaye anataka sherehe yake iweze kufana, kipi mnamshauri hasa na mwisho wa siku mambo yakaweza kwenda kwa uzuri?
Okay. Kwa mtu ambaye anaweza kuwa na sherehe, akifika hapa tunaweza kumshauri na kumpatia huduma nzuri kwa kumtafutia rangi ambayo inaweza ikampendeza siku yake ya sherehe na kumshauri ni vitu gani pia afanye ili siku yake iweze kufana. Kitu ninachoweza kuambia wakaribie, waje waone mambo mazuri yanayopatikana ndani ya Shine One Saloon Kasulu ambao tuko mjini barabara ya Hatangimana. Watakuta mambo mazuri, wahudumu ni wakarimu na wanawapenda sana.
Kama unavyoona basi, huyu ni Mary Meshaki, moja kati ya wadada warembo kabisa akifanya kazi pia kurembesha hapa katika saloni ya Shine Beauty ambayo basi iko hapa katika barabara hii ya Hatangimana. Tuko na Malkia mwenyewe basi ambaye leo anamtoa nyoka pangoni huko na kuweza kuona basi aweze kuja kutua katika maeneo haya. Pengine mwambie hasa mtazamaji kule, majina yako, unaitwa Malkia nani vile?
Naitwa GETRUDA JONATHAN Chiza.
GETRUDA, kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante.
Hongera pia kufikia tem kama hii ya kufanya vitu vikubwa.
Asante.
Tuambie leo unajisikiaje unapoingia katika tem kama hii?
Najisikia furaha, najisikia amani.
Kipi umepanga hasa kufanya kuhakikisha basi siku ya leo inakuwa amazing kwako lakini na familia?
Furaha tu.
Furaha sana. Eh? Leo unakwenda katika hatua nyingine kubwa. Waambie wazazi wako, ndugu jamaa na marafiki, ukienda huko kwamba hautakwenda kuangusha. Umejipangaje?
Kwanza namshukuru Mungu. Pia nitaendeleza maadili yote niliyofunzwa na wazazi wangu.
Tuambie kidogo changamoto ambazo umekutana nazo katika maisha yako ya uchumba na mtu wako, yalikuwaje kuwaje kidogo?
Changamoto zipo, ni kuvumilia tu na kuongea tu vizuri, unaongea naye basi hivyo, na kumtegemea Mungu akuongoze.
Na leo ni siku maalum hasa, unatamani kitu gani hasa Mungu afanye katika maisha yako mara baada ya kufikia hatua sasa ya kuwa katika ndoa ile takatifu? Manake bado kama siku ngapi tu vile.
Naomba Mungu aendelee kutupa ulinzi, atufunike hata tutakapofikia siku ile ya kufunga ndoa, aendelee kuwa na sisi maisha yetu yote. Tutamtegemea yeye.
Kipi unatamani katika ndoa yako mara baada ya kufunga ndoa?
Natamani vingi vizuri.
Ehe, mfano Mungu anasikia hapa.
Natamani kuwa na familia nzuri, furaha na mume wangu, amani ya kutosha.
GETRUDE, kipi ambacho hasa kilikuvutia yani ukapita wanaume wengine wote ukamwona mheshimiwa kwamba huyu ndiye anafaa tujenge familia naye?
Vingi tu vilinivutia kwake.
Vile ambavyo naweza nikafahamu kidogo basi, au yule pia anayetazama akaweza kufahamu kidogo, kwa mfano nini?
Ni mcha Mungu, mpole, handsome.
Wacha.
Hebu mwambie neno moja kidogo basi, anakusikiliza. Unaweza kumwambia kitu gani hasa?
Neno moja nalomwambia kwake, nampenda sana mume wangu mtarajiwa, nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Okay. Okay. Wazazi umewapa heshima kubwa sana siku ya leo na wanajisikia fahari sana katika mtaa. Wamefunga mtaa kwa ajili yako. Embu waambie neno moja pia baba na mama yako.
Neno moja kwao, kwanza nawashukuru sana, pili nawapenda,
Okay.
tatu tuko pamoja.
Hebu kidogo ageuzie kidogo kichwa kwanza waangalie. Umekaje kaje kichwani kwanza. Pindisha kidogo shingo kidogo. Unatazama hapo mtazamaji eh? Vitu vimenoga eh? Hebu tena upande mwingine tena. Haya mama. Hebu kidogo simama pia kuangalia, uko full kabisa, simama kabisa hapa. Naam, leo ikiwa ni GETRUDA Day, tuko hapa na besti wake basi ambaye anahakikisha kila kitu kinakwenda sawia. Nazungumzia ulinzi, lakini pia kuhakikisha hakuna kinachoharibika. Dada, kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante.
Hongera pia kupata nafasi ya kuwa besti wa bi harusi mtarajiwa.
Nashukuru.
Unajisikiaje kupata nafasi kama hii?
Nina amani.
Watu wananiuliza kule kwamba jimbo lina mwekezaji hili?
Hapana.
Lina mwekezaji eh? Sasa wewe unanitazama, basi fursa nyingine iko hapa. Baada ya sherehe basi nitafute namba simu, ipo kila kitu. Mtoto katulia kama ulivyoona mwingine pembeni yake pale. Hivyo hivyo wote. Waambie wanaokutazama kule. Leo unajisikiaje kwa nafasi kama hii? Maanake wapo wengi kule ambao pengine wangepewa fursa kama hii ya kuweza kusimamia sherehe yake GETRUDA, lakini umepewa nafasi wewe. Unajisikiaje? Lakini pia umejipanga kufanyaje mwisho wa siku mambo yaweze kuwa vile ambavyo pengine bibi alitarajia na aliwazi iweze kuwa hivyo.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kupata nafasi hii. Wapo wengi ambao walitamani kupitia katika nafasi hii, lakini kwa upande wangu imekuwa kama neema. Kwa hiyo kwa swala hilo namshukuru Mungu.
Okay. Wanakutazama wengine pia kule wadogo wanaotarajia kupata fursa kama hizi, unawaambia kitu gani hasa? Manake kufunga ndoa pia huwa shughuli.
Ni kweli huwa ni shughuli, lakini cha msingi ni kumtanguliza Mungu.
Okay. Haya, neno la mwisho kwa kina mama wanaokutazama, maanake leo kwanza mnaanza na sherehe ya nyumbani kwanza, si ndio?
Ndio.
Wale waliokuja mlioalika pale, unawaambia kitu gani hasa ambacho cha kuwatia moyo, lakini pia kuonyesha kwamba hautakwenda kuangusha shughuli ya watu?
Kitu ambacho napenda kuwakumbusha ni kwamba naomba wao wawe mstari wa mbele kutuombea na waendelee kumwombea bibi harusi mtarajiwa, maana kule anakokwenda anaenda kuanza maisha yale, ila kwamba wao ndio watakuwa msingi wa kumwelekeza pale atapokuwa anakosea, wao wanafanya marekebisho kwa ajili yake.
Okay.
Ndio.
Wakumbushe majina yako wanaokutazama kule.
Kwa majina naitwa Esther Jonathan Chiza. Ndio.
Nimeambiwa nani yake na bi harusi vile.
Ni dada wa bibi harusi.
Aha.
Shangwe, ndelemo, vifijo na kila kitu. Niko na mama Mzachema hapa. Hongera kupata nafasi ya kuja kwenye sherehe ya binti yako hii.
Amina.
Wanakutazama watu kule, eh? Kwanza wanataka kujua mwanao ulimzaa wakati gani vile, maanake hizi fursa ni adimu adimu hizi.
Kweli mwanangu nilimzaa wakati wa kipindi, niseme kipindi cha masika.
Masika. Alafu leo unajisikiaje kupata nafasi kama hii?
Ninajisikia furaha na amani ndani ya moyo wangu kwa sababu ni hitaji ambalo nilipeleka sana mbele za Mungu. Nimemuona Mungu si mwongo. Mungu ni mwaminifu na ndivyo alivyofanya na ataendelea kufanya.
Umemlea katika misingi na maadili mazuri GETRUDA. Leo anakupa heshima. Unamwambia neno gani hasa huko anakuelekea?
GETRUDA, nina maneno mengi mazuri matamu ya msingi ambayo yanaweza akaendelea kusimama nayo, lakini yakamfanya kukaa kwenye ndoa vizuri, mwenzi wake akifurahia na familia yake ikimuona mama kuwa mama bora, kwa sababu na maandiko matakatifu katika Yeremia yamesema ya kwamba Mungu ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mume wake. Ndiyo maana GETRUDA nina thubutu kumwambia ya kwamba mwanaume halindwi kwa macho hivi kwamba amekwenda wapi, anasimama, anafanya nini, anaongea na nani. Mwanaume analindwa kwa maombi peke yake, kumwambia Yesu aliye hai ndiye anayeweza akasimama na kumwelekeza ni namna na jinsi gani ambavyo anapaswa kutembea. Amina.
Maneno kuntu hayo mtazamaji. Mama leo anatupa kidogo maneno mazito kidogo kwa faida ya GETRUDA, lakini pia hata kwako ambao unatazama basi channel yetu. Mama, leo nyumbani huko kumeandaliwa vitu gani hasa? Wale wapenzi wa vitu vile vitamu vitamu vile.
Kiukweli nyumbani kuna maandalizi ya kutosha, maandalizi ya kutosha. Wamama wapo wengi wanapika, wamejipanga. Niseme kuna vyakula vingi, watu watakula, watasaza, kwa sababu tumejiandaa vizuri, kwa sababu ni siku ambayo tulingojea kwa hamu na kiu.
Wadogo zake na GETRUDA, lakini pia na wengine walioko pale nyumbani, unawaambia kitu gani hasa na unatamani pengine nao waweze kufuata nyayo za GETRUDA, au unatamani pengine hali iweze kuwaje?
Yaani wadogo zake na wengine walioko pembeni, ni nalowaambia ni moja tu kwamba yani wakae mguu sawa, kwa sababu mlango umefunguka.
Okay. Pata hiyo kidogo, maji hufata mkondo. Kwa hiyo GETRUDA kidogo ndiyo tunda la kwanza ambalo linafanya kitu kama hii. Kwa hiyo wengine pia basi mlango umefunguka. Mama kiafrika Afrika kidogo, kitanzania Tanzania, kibuhabuha hivi, akizaliwa mtoto mzuri kama GETRUDA, huwa tunafanyeje?
Ilikuwa ina
Kazi mama Mzachema leo.
Ai, ai.
Basi kama unavyosikia basi hivyo mwali anakwenda kufanya kwake leo, nasi tunafurahia basi na tunakula biriani hapa.